بالدم كتبنا يا أغلى من غالي، عالفطرة نهواها يا أول وتالي. بالدم كتبنا يا أغلى من غالي، عالفطرة نهواها.
Ni katika mwendelezo wa kile kipindi chetu cha bendera ya Al-Imam Al-Husaini mtaani kwetu, na hapa ni katika mkoa wa Morogoro, mji kasoro bahari, na hapa tuko Morogoro mjini katika mtaa wa Manyuki. Lengo bado ni lile lile la kuweza kuzungumza na baadhi ya vijana na watu wa aina mbalimbali kufahamu, je, wanafahamu nini kuhusiana na mwaka mpya wa Kiislamu, lakini je, wanaufahamu vipi mwezi wa Muharram ambao ndo mwezi wa kwanza wa Kiislamu? Ukiachana na kwamba ni mwezi wa kwanza wa Kiislamu, kuna tukio lolote unalikumbuka katika mwezi huo?
Mimi sifahamu.
Ali Athmani, kwa haraka haraka tu, unamjua mjukuu wa Mtume anaitwa Husaini?
Kidogo kama nampata hivi.
Sifahamu, lakini kutokana na heri niliyojaliwa namshukuru Mwenyezi Mungu.
Aha. Je, mwezi wa Muharram kuna tukio lolote unalijua kuhusiana na mwezi huu?
Hapana.
Ni tukio la Karbala, kuuawa mjukuu wa Mtume al-Imam Hussein alayhi salam.
Kuna mjukuu yoyote wa Mtume unayemfahamu?
Hapana.
Ndani ya mwaka mpya huu na ndani ya mwezi huu mtukufu wa Muharram kuna tukio zito na tukio ambalo sio zuri limetokea ndani ya mwezi huu mtukufu wa Muharram. Ndiyo Waislamu tunapaswa tufurahi kwa sababu Mwenyezi Mungu ametufikisha ndani ya mwaka mpya mwingine ambao hatukutegemea kama tutafika. Lakini vile vile tuna huzuni kama Waislamu kwa kuwa limetokea tukio ambalo sio zuri kiubinadamu na ndani ya Uislamu na binadamu wote katika huu ulimwengu. Tukio hilo ni kudhulumiwa na kuuawa kwa mjukuu wa Mtume ambaye ni Imamu al-Hussein. Imamu al-Hussein ni mjukuu wa Mtume. Bwana Mtume Muhammad alikuwa na mtoto wake anaitwa Fatima Zahra. Fatima Zahra aliolewa na Imamu Ali bin Abi Talib, ndio wakapata huyu mjukuu wa Mtume ambaye ni Imamu al-Hussein, yani Hassan wal Hussein. Kwa hivyo huyu Imamu al-Hussein miongoni mwa maadui wakubwa wa Uislamu waliotaka kuusambaratisha Uislamu, ndio wakataka kukiua kizazi cha Mtume alichokiacha, ndio wakampiga vita Imamu al-Hussein na kumuua katika ardhi ya Iraq, ambapo ni katika uwanja unaotambulika kwa uwanja wa Karbala. Ndipo aliuliwa pale mjukuu wa Mtume, familia ya Mtume ikateswa pale, wakapigwa na wakadhulumiwa. Ikafikia kipindi Imamu al-Hussein akauawa kwa kukatwa kichwa. Lakini si hivyo tu, baada ya kuuawa na kudhalilishwa mwili wake ukakanyagwa na mafarasi, ukapigwa mawe, kichwa kikachukuliwa kikatundikwa juu ya mikuki, watu ikawa wanasherehekea kwa kuumaliza Uislamu. Tunamtangaza Imamu al-Hussein kwa kila nyanja na kwa kila sehemu, ili watu watambue ndani ya mwezi mtukufu wa Muharram na mwaka mpya wao wa Kiislamu kumetokea tukio gani ambalo sio zuri kiubinadamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wewe umefahamu nini kutokana na kile alichokiongea shekhe?
Kuna baadhi ya vitu vingi nimefahamu kuhusu huyo Hussein na mjukuu wa Mtume kudhalilishwa na kupigwa na kukatwa kichwa.
Aha. Kwa hiyo mtu akikuuliza sasa hivi Hussein ni nani, unaweza kumjibuje?
Ni mjukuu wa Mtume.
Bwana, mimi nilichoelewa kwamba maswahaba walipambana ipasavyo mpaka kweli, mpaka Uislamu mpaka unafika leo hii mpaka tunao. Kwa kweli wametumia nguvu kubwa sana.
Na mjibu ni mjukuu wa Mtume. Yeye alichinjwa katika ardhi ya Karbala.
Na kufikia hapa tunakuwa tumefika tamati ya kipindi chetu cha bendera ya Imam Hussein mtaani kwetu. Hapa ni Morogoro mjini, mtaa wa Kinyuki. Ulikuwa nami ndugu yako Ramadhan Kisagasa.
بالدم كتبنا يا أغلى من غالي، عالفطرة نهواها يا أول وتالي. بالدم.